Oktoba 19 ndiyo jambo kubwa ambalo wanamichezo wote Tanzania lakini pia Afrika Mashariki wamekuwa ndio wanalisubiri kwa hamu kuona watani wa jadi watakwenda kutoka vipi kwenye mchezo wa dabi ya Kariakoo, mchezo ambao utakwenda kuchezwa kwenye dimba la Benjamin Mkapa kuanzia majira yale ya saa 11 kamili jioni. Simba akiwa nyumbani anamkaribisha Young Africans. Niko hapa na mzee Muchacho, kitambo kweli hatujazungumza, lakini kabla sijakwenda kuzungumza naye, mimi ni Latifa Anafi, nyuma ya kamera hapo ni Myahudi Poison Kani, na hii ni Mpenja TV. Tunazungumza michezo na tunapewa nguvu kubwa kwa udhamini wa Betika. Kwa buku una beti mechi tatu, wadau kila siku wanaondoka na maokoto ya kutosha, bila kusahau Rhino Perfume kwa ajili ya kupata manukato ambayo ukipita sehemu yoyote lazima ulizwe bana, hayo manukato umenunua wapi? Mzee wangu, shikamoo.
Marhaba.
Za masiku,
Nzuri.
siku nyingi kweli hatujaonana.
Leo tunaonana leo kabisa.
Leo Mungu ni mwema na tunaonana, alafu jambo la dabi lipo karibu zaidi.
Mimi nakwambia kwamba dabi ni dabi. Umeona kwamba huwezi kusema kwamba dabi fulani atashinda na fulani atashinda. Umeona huu mchezo wa mpira. Lakini wenzetu upande wa pili wanajigamba sana kwamba wao watashinda hii mechi. Umeona? Mimi nasema matokeo yoyote yatatokea, kwa mimi nakubali. Sina wasiwasi yoyote yatokea, kushinda, kufungwa, kutoa, matokeo ya aina yoyote mimi nakubali, kwa sababu dabi kulikuja mwaka mmoja hapa Yanga alikuwa wako vizuri mpaka Mtema wakatufunga bao 3.
Yoyote yale, iwe kupoteza, sare.
Mwana kipindi cha pili tukarudisha goli zote 3, wakati huo timu yetu ya Simba ilikuwa si nzuri. Basi sasa dabi ni hata Ulaya. Hata Ulaya dabi ni dabi. Umeona, huwezi kujigamba. Umeona, lolote linaweza kutokea katika dabi.
Sio kama unaanza kusema bongo mapema, kwa sababu mashabiki wa Simba wenyewe wanakuambia sasa hivi gari ni kama limewaka.
Kusema ni wajibu. Umeona, hata mimi naweza nikasema kama gari limewaka, lakini unakiangalia na kiwango changu. Umeona, wenzetu wamekaa, umeona, wako vizuri. Umeona, timu yao imekaa siku nyingi. Umeona, sisi ndio mwanzo, timu ni wachezaji wote wapya. Umeona, na tutafanya vizuri vile vile. Tunaweza tukafanya vizuri vile mpira bwana una mambo maajabu. Umeona? Vitu vitatu: kushinda, kufungwa, kudraw, lazima uyakubali.
Lakini kwa namna ambavyo Simba unaiona hasa kuanzia mchezo wa kwanza wa ligi mpaka mchezo wa mwisho dhidi ya Coastal Union, mchezo ambao walipata sare, unaiona ikiwa imebadilika kutoka ile Simba msimu uliopita mpaka msimu huu?
Huwezi kusema kwamba imebadilika. Inatakiwa kwanza wakae kwa muda mwingi, wazoeane. Umeona bwana, timu ikae pamoja na wachezaji pamoja. Umeona kwamba wanajitahidi wachezaji, umeona, kuweza kufanya vizuri. Umeona, haya mambo lazima tuyakubali.
Na usajili uliofanywa pia ameongezeka, akina Elie Mpanzu, akina Leonel Ateba na nyota wengine. Nyota yupi ambaye anakuvutia mzee Mchacho?
Wachezaji wote ni wazuri, umeona bwana, kila mchezaji anacheza kwenye kiwango chake. Wachezaji wote ni wazuri, lakini kwamba tutaona hiyo siku ya Jumatatu tarehe 19 dabi, alafu tuna mashindano ya kombe la Afrika.
Na kwa namna ambavyo upande wa pili ukiwaangalia, kuna nyota gani ambaye anakutisha pale mzee Mchacho?
Wachezaji wa Yanga wote wazuri. Umeona, wachezaji wa Yanga wote wazuri. Siwezi kukutajia mmoja baada ya mmoja baada ya mmoja, wachezaji wa Yanga wote wazuri. Timu yao yote vile vile sio mbaya. Timu ni nzuri, lazima tukubali.
Timu nzuri.
Timu nzuri.
Na hiyo Jumamosi patawaka
Patawaka moto kweli kweli. Patawaka moto. Umeona? Lakini sio kwamba watataka moto watufunge goli 5, umeona, hawatufunge goli 4, goli ngapi? Mpira wa dabi nishakwambia mwanangu, hautabiriki. Umeona bwana? Sasa wao upande wa pili isije tukawafunga, umeona, hapo akasema bwana tumeachieni au nini? Huu mpira bwana, hakuna mambo ya kuachiana.
kucheza mwanzo mwisho.
Kucheza tu hadi mwisho. Umeona?
Tano zile uzioni.
Mimi nakwambia chakacha litaingia Masai Jumamosi.
Chakacha
Litaingia Masai.
vumbi tu.
Vumbi moja kwa moja.
Hakuna wa kumwangalia usoni.
Umeona? Kabisa. Umeona? Mpira akitufunga ndio mchezo.
Na sisi tukafunga, ndio mpira. Tukubali matokeo basi. Umeona?
Lakini ile ya kupoteza alama 2 dhidi ya Coastal ni kama kuna wanasimba wengine iliwanyong'onyesha ile mzee.
Sasa kwa mtu kama mimi naujua mpira, umeona, ni kitu cha kawaida. Umeona bwana? Katika mpira vitu vitatu kubali: kushinda, kufungwa, kutoa. Sisi Liverpool, mimi mwanachama Liverpool, tumefungwa na timu iko chini Forest katika ligi ya mwaka huu, hakuna mtoto ategemea. Goli moja rudi rudi na wewe.
Mpaka dakika 90.
Mpaka dakika 90 mpira mkisha.
Kwa hiyo la kwa Simba pia sio ajabu.
Sio ajabu, umeona bwana. Wanachama mimi nishaambia wanachama na wapenzi watulie. Umeona, kocha wampe muda na wachezaji wapewe muda, timu itafanya vizuri. Umeona, lakini sio mechi mbili tatu umetokezea matokeo mabaya, wanachama mnalalamika, wapenzi mnalalamika, mnamvunja hata nguvu ule mwana mfadhili umeona kwa analeta wachezaji. Hii mambo haya bwana, Ulaya yapo, timu kubwa zinafungwa vile vile. Umeona? Sasa tusisate tutafuta ushindani hata upande wa pili nao. Kuna siku na wao watafungwa. Umeona?
Na kuongea hivyo ni kwamba huioni Simba ikichukua ubingwa msimu huu kwa sababu ya kocha bado anajitafuta.
Matokeo yanaweza yakatokezea, kwa nini tusichukue ubingwa? Umeona? Uwezo mtu kujua mpira katikati ukabadilika. Umeona? Sio kama Ghalibu kila kiulizwa, umeona, Yanga bingwa. Sasa mimi nikiulizwa nitasema nini? Na mimi nitasema Simba bingwa.
Yaani kwa maana ya GSM.
GSM Ghalibu.
Ile kauli inakukera.
Sana tena. Kila kiulizwa sasa Yanga bingwa. Sasa na mimi nitasema nini mchacho? Na mimi nitasema Simba bingwa.
Yaani hiyo titi for tat.
Kabisa. Umeona bwana?
Simba bingwa msimu huu 2020.
Mwenyezi Mungu akijalia tunaweza tukachukua ubingwa hata kwenda kwa kombe la shirikisho tutafanya vizuri vile vile.
Mbona umeliona?
Tamala timu yangu. Kundi miliona ni wachezaji tu kujituma, umeona bwana. Wasife moyo wakiingia uwanjani sasa bwana, hii mechi sisi leo lazima tushinde na tutashinda tu.
Inshallah. Na kwa namna ambavyo una dabi zimepita nyingi sana. Umekumbusha dabi ya matokeo yalikuwa 3-3, kuna dabi nyingi zimechezwa tangu uanze kuipenda klabu yako ya Simba. Dabi ipi ambayo haitoki akilini kwa maana ni dabi yako bora kwa muda wote?
WM yangu mimi mpaka leo sitaweza kuisahau ya kuwafunga Yanga goli 6.
Hiyo ndo naikumbuka mpaka leo.
Sana hiyo rekodi haitavunjika. Hawezi kuivunja ile rekodi. Na tena wakati huo team manager kakangu Abdurahmani Hamisi Muchacho ndio aliwafunga Yanga goli 6.
Kwa hiyo watajipapatua wataisha kwenye 5.
Watashia ile 5 tu, lakini hawafiki kiwango kile.
6 hawafiki.
Mwana bwana, kiwango kile hawatafika.
Na kwa namna ambavyo unaona pia kwenye michezo ya dabi hiyo, ukiacha mbali na hiyo ya 6-6 kwa 0, 6-1, 6-0 uwanja
6-0 tumewafunga sisi mwaka wewe hujazaliwa mwaka 76 hujazaliwa wewe. Mwana bwana. Si mimi dabi ile sitaisahau.
mpaka leo.
Wao wanaweka mabango kila sehemu ya goli 5-1. Mimi nakwambia dabi ile sitaisahau ya goli 6.
Au na wewe uweke bango la 6-0.
Mimi kivuka kiwango cha mwana cha 7 hivi, umeona bwana, 8. Sasa ndio mabango yatatembea Dar es Salaam nzima na mikoani yatatembea mabango.
Uliutazama mkutano mkuu namna ambavyo uliendeshwa ile siku, lakini pia rais wa heshima Mohamed Dewji Mo alizungumza pale, akaweka wazi ramani ile ya uwanja kule Bunju, lakini pia na maneno aliyozungumza. Uliufuatilia?
Mimi nimefuatilia sana, kwa bahati mbaya sikuweza kwenda kwenye mkutano, nilikuwa na shughuli maalum, lakini jinsi alivyozungumza nampongeza mwana bwana, na kama kweli yatafanyika ile jinsi zilivyoona zile picha za viwanja za mazoezi, sehemu za kukaa wachezaji, sehemu za kufanya mazoezi, gym za wachezaji, tutakuwa make mambo mazuri sana tena mwana bwana. Tutakuwa tuchezei viwanja vya Mkapa, tutakuwa tunachezea viwanja vyetu wenyewe, kiwanja chetu wenyewe tutachezea.
Ya wapi? Ya Bunju kule kwa Mo. Nizungumza na wanasimba ambao labda wamekata tamaa kwa namna moja ama nyingine kuelekea dabi sasa bana, kama vile tunaenda kinyonge sana.
Kinyonge
Yaani kuna yule anasema tunaenda kinyonge, labda timu yetu haifanyi vizuri, haitafanya vizuri kwenye dabi.
Hao sio watu wa mpira bwana. Kweli nakwambia. Mtu wa mpira hawezi kuzungumza kwamba timu tunaenda kinyonge, tunakwenda kwa nini?
Lazima unyanyuke kifua mbele.
Unapokwenda vitani unasemaje? Nitakwenda kupigwa.
Au sio?
Ala, unasema mimi nakwenda kupiga. Umeona?
Haijalishi adui unaenda kupambana naye.
Hamna wala bwana. Usikate bwana vipi? Utakataje tamaa mtu? Umeona? Wanachama na wapenzi, mimi naambia kwa wajitokeze kwa wingi. Wala usiogope. Matokeo yoyote ndio mpira.
Na wewe kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu utakuwepo
Na mimi Mwenyezi Mungu akinijalia naweza kuwepo mwa uwanjani.
uwanjani.
Mwana.
Na nyimbo yako ile kidedea
Kama kawaida pam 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 kidede.
hauchoki.
Kabisa. Muchacho baba lao, Simba baba lao. Kwa leo anakutosha mwanangu.
Ananitosha. Mimi kushukuru sana mzee Muchacho.
Asante bwana, asante.
Mwanamichezo huyo ni shabiki nguli wa muda wote, shabiki ambaye kwa muda mrefu sana anaifahamu Simba, anaitwa Saidi Muchacho. Nimezungumza naye mengi, kubwa zaidi ikiwa ni kuelekea mchezo wa Kariakoo Derby siku ya Jumamosi Oktoba 19. Ametamba hapo kwa namna ambavyo anaweza, lakini kubwa zaidi amewaita mashabiki waende kwenye uwanja wa Benjamin Mkapa kuisapoti timu yao ya klabu ya Simba. Wanasema msiende kinyonge, nendeni kifua mbele. Mimi naitwa Latifa Nafi, nyumba hapo ni Miaudi Poison Can. Hii ni Mpenja TV. Nimalize na maji ya GSM. Popote pale ulipo, kata kiu. Boss kasema kata kiu na maji ya GSM, lakini pia energy drink ya Jibusti. Nenda pale dukani kwa Muha, mwambie nataka energy ya baridi kwa ajili ya kukata kiu na maji ya GSM, lakini pia Jibusti energy drink. Mpaka wakati mwingine tena.